Maandalizi kama maandalizi ya mechi nyingine, kwa sababu mechi ilikuwa kwenye ratiba, tulikuwa tunajua tunakuja kucheza tarehe 2 na Mbeya City raundi ya pili. Kwa hiyo tumejitayarisha kule nyumbani na leo tumefanya matayarisho ya mwisho hapo katika uwanja huu ambao kesho ndo tutautumia kuona kwamba njia zipi tutazozitumia ili tuweze kupata pointi 3 katika mchezo wa kesho.
Kuelekea kwenye mchezo hapo kesho, kuna baadhi ya wachezaji ambao ni muhimu watakosekana.
Yes, wapo Laurent Lusajo ana majeraha, Andrew Vincent Dante pia naye ana majeraha atakuwepo. Kenny Ali Mwambungu naye pia hatakuwepo, pia naye ana majeraha. Kwa hiyo tunasikitika kwa hao hatakuwepo katika mchezo wa kesho, lakini tunashukuru na wengine walikuwa hawapo nao pia wamerudi. Hassan Kapalata karudi, Abdul Hilali karudi, Hassan Kabunda pia karudi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, wale wametoka, kuna wengine wamerudi, lakini pia tunawaombea wote waweze kurudi tushiriki pamoja katika timu yetu.
Kukosekana kwao kuna leta pengo kuelekea kwenye mchezo hapo kesho.
Pengo lipo kwa sababu moja ni nguvu, moja ni nguvu. Pengo lipo japokuwa kwamba tumesainisha wachezaji 25, tumejaribu kutrain watu wote kuweza kupambania timu, lakini mnapokuwa mmepungua basi inakuwa pengo lipo, hata kama mtu hakuwepo kiwanjani, lakini hata angekuwepo nje basi ana msaada.
Kwenye raundi ya kwanza mlicheza na Mbeya City na mliwatandazia kichapo cha bao 4 bila majibu. Tutegemee matokeo ya namna hiyo pia kuelekea kesho na ukizingatia mpo ugenini?
Football mara kwa mara, haswa mimi wasiangaliage rekodi kwamba mechi iliyopita ulifanya nini na mechi hii utafanya nini. Kikubwa sisi tumekuja kupambana na Mbeya City hapa na tunajua hili dirisha dogo lazima atakuwa kama kuna sehemu kuna mapungufu atakuwa amefanya marekebisho. Kwa hiyo sisi tunajua tutakuja kucheza na timu strong Mbeya City na hasa kucheza nyumbani. Kwa hiyo tumejitayarisha kuja kupambana kuhakikisha tunapata point 3.
Nini wito wako kwa mashabiki?
Kikubwa support. Tunajua sasa hivi mashabiki wengi wanakuwa hawaji viwanjani, kwa hiyo tunawaomba waje viwanjani, waje kutupa support na sisi tuweze kufanya vizuri.